Karibuni sana wapendwa kwenye chaneli yangu ya mapishi, na leo naenda kupika supu ya samaki, na mahitaji yangu ya leo nitahitaji viazi, karoti, vitunguu, hoho, limao, pilipili pamoja na vitunguu swaumu. Kwa kuanza kabisa, hawa samaki wangu nimeshawasafisha vizuri kabisa. Nitaanza kuwaweka kwenye sufuria kama hivyo. Nikishaweka kwenye sufuria, nitaanza kuweka viungo. Nitaanza kwa kuweka viazi. Nikishamaliza kuweka viazi, nitaweka pia karoti. Nitaweka kitunguu. Nitaweka pilipili. Na kwenye limao sitaweka limao zima, bali nitaweka kipande cha limao. Hapa sasa nalikata ili nipate kipande cha limao. Okay. Nitaikamulia vizuri limao yangu. Okay. Pia nitaweka na vitunguu swaumu. Okay. Hapa sasa sitoweka hoho kwa sasa, nitakuja kuiweka baadaye wakati supu yetu inaelekea kuiva. Na hii huwa napenda kwa sababu sitaki hoho ipoteze ile harufu yake mapema. Okay. Ukiweka hoho mwishoni, yani harufu yake huwa inakuwa bado inakuwa, yani tuseme inakuwa bado ipo active sana. Kwa hiyo nitaweka na chumvi. Pia hapa nitaweka na maji, na kwenye maji siweke maji mengi sana, hapana, utakadiria maji kama mimi hapo sikuweka maji mengi sana, niliweka kiasi, nilikadiria kwa kiasi ambacho najua kabisa hapa hichi kiasi kitaivisha supu yangu na itakaa vizuri. Okay. Hapa nikishamaliza kuweka maji, nitaweka mafuta kidogo sana. Mafuta sio mazuri kwenye supu, ukiweka mafuta mengi haipendezi. Ni kidogo tu inatosha. Kwa hiyo hapa tayari nitafunika ili niache supu yangu ianze kuiva. Okay. Na hapa baada ya muda kidogo naona supu yangu sasa inaelekea kuiva, ndio sasa nitaweka zile hoho zangu na nifunikie tena, niache supu yangu ili iive.
Okay, baada kama ya muda wa dakika 6 hivi, supu yangu sasa ipo tayari, imeshakuiva na inanukia vizuri sana. Na sasa naenda kuipakua kwa ajili ya kwenda mezani. Okay, wapendwa watazamaji, supu yangu ya leo, supu samaki ndo kama hii hapo, imeiva vizuri na muonekano wake mzuri. Usisahau kusubscribe, kucomment hapo chini. Maoni yako ni muhimu kwangu. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa niseme kwa heri.